Bwana Jonathan Sowah akatua unyamani bwana. Vipi mwanangu?
Jonathan Sowah mapepe.
Jonathan Sowah?
Mapepe. Lakini ni mapepe, mpira anajua.
Mwamba kweli kweli.
Ujue kuna watu fulani ukiwaangalia ujue kama ukiwaangalia unaona kama vile ni machalechale hivi, chale champlings unajua zile. Lakini linapokuja swala la userious kwenye kazi yao huwa wanaifanya 100%. Jonathan Sowah ni mashine. Simba Sports Club kama kuna mshambuliaji wamemsajili kwa miaka ya hivi karibuni ni bora mwenye hadhi ya nyota 5 basi ni Jonathan Sowah. Achana na mapungufu yake ambao wanazungumza watu sijui hana nidhamu sijui na nini. When it comes kwenye issue ya kuucheza mpira na kuujua mpira, hakuna mshambuliaji yoyote kwa sasa hivi Tanzania anagusa kiwango cha Jonathan Sowah. Hata hawa wachezaji ambao wamesajiliwa, hawa washambuliaji wapi ambao wamesajiliwa, hawa wote waliosajiliwa, bado kwa Jonathan Sowah kawaacha mbali mno. Ni mashine kaka, Jonathan Sowah ni mashine. Sowah ni muuaji, ni katili, nyonya damu.
Katika historia yako Kabwe, kuna mchezaji ambaye anafikia ambaye kucheza ligi ya Tanzania?
Kwa mfano kama Meddie Kagere, Meddie Kagere ni center forward. Lakini lilipokuwa linakuja swala la kufunga alikuwa ni chita, ni mtu hatari sana. Lakini acha hivyo, pia kwa Simba Sports Club alipita Emmanuel Okwi. Okwi ukimwangalia ni striker. Alikuwa na uwezo wa kutokea pembeni, lakini alikuwa na uwezo wa kusimama kama namba 9 katikati. Sijui vizuri kama namba 9. Kwa hiyo alikuwa na hizo instincts alizokuwa nazo nani? Jonathan Sowah. Jonathan Sowah pia ana uwezo huo wa kutokea pembeni, ana uwezo wa kutokea katikati, lakini ana uwezo wa kulinki mashambulizi.
Sawa sawa.
Nzuri walikuwepo huko nyuma. Ila kwa hivi karibuni baada ya kuondoka mtu kama Meddie Kagere, baada ya kuondoka mtu kama John Raphael Bocco, Simba Sports Club hawakuwahi kuwa na mshambuliaji mwenye chenye hadhi ya mashindano ya Afrika kama Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni mashine.
Unaweza kusema Simba wamelamba dume pale.
Sio tu Simba wamelamba dume, lakini ni salamu mbaya sana kwa wapinzani wao ambao watakaokutana nao. Yule jamaa anajua kufunga. Yule jamaa anajua mpira.
Ni salamu kwa wapinzani.
Vibaya mno, mwepesi, akili ya mpira, anajua kuwaharasi mabeki. Yaani profile ya Jonathan Sowah namfananisha kama alivyokuwa Diego Costa. Unafahamu Diego Costa? Diego Costa wa Atletico Madrid kuja mpaka Chelsea. Yule tabia zake inawezekana ulikuwa ukimwangalia unaona, hiji jitu bora halina nidhamu. Lakini anapokuja uwanjani linakuwa ni nyonya damu. Linawanyonya damu wapinzani, linawanyonya damu mabeki wa timu pinzani, linawafanya vibaya, anatamba pale kwenye lile box la timu pinzani. Ndio aina ya mchezaji kama Jonathan Sowah. So ni copy and paste ya Diego Costa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kifupi, Simba Sports Club wamepata mtu wa maana, na sikufichi wapinzani wakae nge. Wajiangalie kwa sababu kwa aina ya kikosi ambacho walichokitengeneza Simba Sports Club, aina ya watu waliokuwa nao kwenye lile eneo la viungo wa ushambuliaji, Jonathan Sowah atakula shushu sana. Watu wanaweza kuathirika kweli kweli. Mimi naona watu wanavyoenda kuathirika ise.